Hali gani mtazamaji wa Jambo TV, ni mimi Ezno kutoka hapa jijini Arusha. Hospitali ya Rufaa ya Mount Meru mkoani Arusha imeishukuru serikali ya awamu ya sita kwa maboresho makubwa yaliyofanyika katika wodi za kutolea huduma kwa wagonjwa. Maboresho hayo ni pamoja na kuweka pazia katika kila kitanda. Lengo kuu ni kuongeza usiri pindi mgonjwa anapopatiwa matibabu. Tumezungumza na afisa masoko wa hospitali hii ya Mount Meru jijini Arusha, Juliana James Olotu, na kuelezea faida ya maboresho hayo.
Kwa majina naitwa Juliana James Olotu, ni afisa masoko wa hospitali ya Mount Meru. Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maboresho makubwa ambayo wameyafanya katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru. Hapo awali serikali ilifanya maboresho katika wodi za mtu mmoja ambapo ni private grade 1, na hivi sasa serikali imefanya maboresho katika wodi za kawaida kwa kuweka mapazia katika kila kitanda kwa lengo kuu la kuongeza usiri na faragha pindi daktari pamoja na muuguzi wanapokuwa wanatoa huduma.
Afisa muuguzi msaidizi odi ya wazazi akielezea faida kubwa ya wodi hizi kufanyiwa maboresho.
Asanteni. Kwa majina naitwa Sister Tumaini, ni afisa muuguzi msaidizi, lakini pia ni muuguzi kiongozi katika wodi ya kina mama waliojifungua kawaida na njia ya upasuaji. Na kwa sasa hivi kiukweli tumeboreshewa mazingira ya kufanyia kazi. Kama mnavyoona mapazia yamewekwa. Mapazia haya yanatufanyia urahisi wa kutoa huduma kwa mgonjwa baina ya kitanda na kitanda, kwa sababu huduma zetu tunatoa kwa usiri kati ya muuguzi na mgonjwa. Kwa hiyo mapazia haya yametusaidia kutenga kitanda baina ya kitanda, lakini pia yamemsaidia mteja au mgonjwa wetu kukaa kwa usiri na kuwa free zaidi pale anapokuwa anajihudumia. Mfano, ametoka kuoga, akiingia anakuwa kama mtu ambaye yuko chumbani kwake, anajihudumia kwa uhuru zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kufanya kazi katika mazingira mazuri. Hapo nyuma kulikuwa na usiri, tulikuwa tunatumia mapazia ambayo yanaitwa screen, lakini screen zile haziwezi kukaa kila kitanda. Tulikuwa tunatumia kitanda kwa kitanda, pale unapoenda kumhudumia mgonjwa ndio unatumia ile screen kwa kuichukua mahali ilipo kumfikia mgonjwa wakati unatoa huduma.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Mount Meru jijini Arusha ameizungumzia zaidi maboresho hayo, ikiwepo kuongezwa kwa vifaa mbalimbali vya na kuishukuru serikali kwa kazi kubwa iliyofanya hospitalini hapo.
Kwa majina naitwa Dr. Alex Ernest, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru. Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru imeendelea katika utoaji wa huduma za afya kwa wananchi wa mkoa wa Arusha kwa kufuata miongozo ya wizara yetu ya afya pamoja na maelekezo kutoka katika wizara na katika mkoa wetu wa Arusha. Moja maboresho makubwa ambayo tumeyafanya ni pamoja na kuongeza usiri wakati tunapotoa huduma kwa wagonjwa ambao wanakuwa wamelazwa mawodini. Wodi zote tumeweka mapazia ambayo yameweka usiri wa mgonjwa anapopata huduma, lakini wakati anaonana na ndugu na jamaa zake yanaweka faragha ndani yake, lakini kuongeza ufanisi katika utendaji wa kazi na kuboresha mazingira ya utendaji wa kazi kwa watumishi wetu. Maboresho haya yamelenga kwanza kutekeleza maelekezo ya serikali ya awamu ya sita ambayo imejipambanua zaidi katika kuboresha huduma za afya kwa wananchi wote Tanzania. Lakini pili, yamelenga katika kuwafanya wananchi wa kipato cha chini na wakati kuwa na sehemu nzuri Na salama ambazo wanaweza kupatiwa huduma zao bila kujisikia kama vile wametengwa. Kwa hiyo haya yote yamefanyika kwa lengo la kuboresha hizi huduma za afya ndani ya hospitali yetu. Lakini sambamba na kuweka mapazia, mmeona tumeongeza huduma na vifaa mbalimbali vya kisasa. Sasa hivi hospitali ina huduma za CT scan ambazo awali zilikuwa hazipo. Sasa hivi tuna CT scan ya meno inaitwa Cone Beam Computed Tomography. Zamani tulikuwa tunafanya matibabu ya meno kwa kutumia x-ray peke yake, lakini ilikuwa haitupi picha ya ndani halisi kuna nini ndani ya jino. Lakini kwa sasa hivi mgonjwa ambaye anakuwa na changamoto ya meno tunaweza kumfanyia CT scan ya meno. Kwa hiyo tunaweza tukaona ni changamoto gani iliyopo, ni shida gani iliyopo na ni matibabu ya aina gani yanaweza yakafaa kwa ajili ya kumpatia mgonjwa wetu. Sambamba na hilo, mnaelewa mkoa wetu wa Arusha umekuwa unapata matukio mengi ya ajali. Kwa hiyo tumefanya maboresho makubwa katika kitengo cha mifupa, ikiwa ni pamoja na kujenga jengo jipya na kuweka vifaa vyenye zaidi ya thamani ya shilingi milioni 400. Vifaa hivyo ni pamoja na vitanda vya kisasa vya operation.
Kwa majina naitwa Selemani Hassani, naishi mkoa wa Arusha. Ni mgonjwa wa wodi ya majeruhi. Nawashukuru sana serikali kwa kutusaidia kutuwekea mapazia katika hospitali yetu,
Wagonjwa pia wakizungumzia utofauti wa kabla ya maboresho na baada ya maboresho hayo.
maana hapo kabla mapazia yalikuwa hamna, tulikuwa tunatumia mapazia ile ya kusukuma. Kwa hiyo tulikuwa soka una labda unafanywa dressing, unaonekana upande mmoja, upande mmoja na kuficha upande mmoja, upande mwingine labda unakuwa uko wazi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kutusaidia kutuwekea mapazia.
Hii ni Jambo TV, usiache kucomment.